Tusker. Batoto wa Mungu hawa mabingwa wa mwaka 2000 na ngapi, mwaka 2009 kama sijakosea, manake mwaka 2008 ilikuwa ni Mathare United. Hawa Batoto ba Mungu walikuwa mabingwa wa ligi kuu ya taifa mwaka 2009. Walitoa ushindi si mdogo, mkubwa, si bao moja, si mabao mawili, mabao 7-1 dhidi wanamvinyo Tusker FC. Kulikoni? Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Natambaa na mali Derrick Kaemba. Nacheza Rogers Kipkemoi. Jack Ong'anya penyeza pasi ile. Omondi! Mapema kweli kweli. Tosha. Rogers Kipkemoi amekanyagiwa bo! Wayne Dalvin Otieno. Uitwi Messi bure baba. Mashambulizi baada ya mashambulizi anachekecha kama Ronaldo. Jack Ong'anya! 3-0, 3-0, 3-0. Wamefikiwa tatu. Jack Ong'anya amefikisha matano goli. Anaingia tena Jack Ong'anya! Kama moja haitoshi. Rogers Kipkemoi anataka kumaliza naye pia. Rogers Kipkemoi! Hamsa imejaa, mkono umejaa, wamepigwa kobole Tusker. Cheza na kama wingback hivi naye Eric Naman Balecho Babas anamimina ndani na Pangolak, wanapata moja la kufutia machozi. Amezalisha Eric Naman Balecho Babas. Edward Omondi. Edward Omondi Ondimo kiboko yao. Jack Ong'anya hawajamaliza bado. Jack Ong'anya wamepigwa wiki.
Na tunasalia katika masala ya ligi kuu ya taifa hapo Kariobangi Sharks wakiwa ugenini walikula huu dhidi ya wenyeji wao Kakamega Homeboyz, walitoa ushindi mabao 2-0.
Opande sasa anaenda peke yake, Opande amewatoka wawili, uzuri Faiz Opande, leta ndani Opande, upewe nini Memusi Siololo? Anaileta Estonesio Mengo, anaicheza ni Abana Bengo, anasema mnalonga longa sana. Beki anaipenda kufunga, ametumia, anaingia bado Andrew Molo, analeta out for Moses Shuma, ni Shuma, gol nyingine tena, anaiona kiatu cha dhahabu kile kinamchungulia, anasema.
Angalia, Gor Mahia walikuwa na nafasi nzuri ya kupunguza pengo dhidi yao na viongozi wa ligi hiyo Polisi, lakini hawakufanya hivyo, maanake dhidi ya Murang'a Seal ugenini walitoka suluhu bin suluhu. Hakuna yote yule aliweza kucheka na wavu baada ya dakika 90 na kidogo zile za nyongeza, mchuano huo ukatamatika sare tasa. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Na baadhi ya matokeo ya weekend siku ya Jumamosi, Mathare United walitoa ushindi japo finyo lakini muhimu sana, bao 1-0 dhidi ya wanajeshi mabingwa awali Ulinzi Stars katika mchuano wa ligi kuu ya taifa. Twende basi mbio mbio tu, au sio? Sofapaka, mchuano ambao tumeuangazia, mabao 7-1 dhidi ya wanamvinyo Tusker. Polisi wakatoa ushindi muhimu sana. Huu ushindi huenda ndio umewapatia taji la ligi kuu ya taifa. Kwa hivyo ni ushindi muhimu sana dhidi ya Talanta. Murang'a Seal wakalazimisha sare tasa dhidi ya Gor Mahia. Bandari, wawakilishi wa Pwani, wakatoka suluhu bin suluhu na Ingwe AFC Leopards. Shabana walitiwa kitanzi kwa Kiamboni na Mara Sugar. Nairobi City Stars wakatoka sare ya kufungana 1-1 na Posta Rangers. Kariobangi Sharks, mchuano ambao tumewaangazia, hawakuwa na chao ugenini dhidi ya Kakamega Homeboyz siku ya Jumapili. Tuangazie jedwali basi, matokeo haya tutore taswira. Matokeo haya yanaashiria nini? Yanaashiria hivi kwamba baada ya Gor Mahia kupoteza alama mbili muhimu sana weekend dhidi ya Murang'a Seal, wapo katika nafasi ya tatu. Angalia jumla alama ngapi? 54. Farasi hapa ni wangapi? Ligi hii farasi ni wengi. Hapana, farasi nafikiri ni 1, 2, 3, 4. Nao ndio farasi ambao wanawania. Kenya Police wapo kidedea, jumla alama 58 kutokana na mechi 31, alama 3 nyuma ya wanamvinyo Tusker ambao walitua kitanzi mabao 7-1 hapo jana. Na hata mimi naiangalia angalia hivi na nikaliangalia vibaya. Nafikiri ni manake hapa nafikiri kuna mushkili. Huyu jamaa amesalia mechi mbili, kwa hivyo ana jumla ya alama 60. Na hata mimi naangalia angalia mwelekezo wangu Mark, naona hii meza mbona nikalii vizuri. Topili ambayo mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu mdahalo tunaangazia Manchester City na AFC Bournemouth, mchuano ambao ni muhimu sana kwa Man City kutoa ushindi angalau kuingia katika mabano ya nne bora kufuzu katika michuano ya